Kwa majina anaitwa Mrakibu wa polisi Matride Kuyeto. Mimi ni mkuu wa polisi wa wilaya ya Kinondoni. Tumekuja hapa na mtandao wa polisi wanawake wa mkoa wa kipolisi Kinondoni kwa ujumla wake, ikiwa ni katika harakati ya kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa hiyo tokea tumefika hapa asubuhi, tumepokelewa na mganga mkuu wa hospitali Dr. Daniel Mkungu. Ametupitisha maeneo mengi, tumepita hodi mbalimbali za wamama, tumeweza kuwaona, lakini pia tumeweza kuwapa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia na watoto. Ni namna gani kwamba haya matendo yanapingwa katika jamii na kwamba hayawezi kukubalika, na pale yanapotokea basi ni jukumu lao la msingi moja kwa moja kuhakikisha kwamba matukio hayo yanaripotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi, hususan katika madawati ya kijinsia, ili kuhakikisha wale wote waliokeuka sheria na taratibu waweze kuchukuliwa hatua mbalimbali za kisheria. Kwa kweli tunamshukuru sana Dokta. Dokta, tunakushukuru namna ulivyotupokea tokea asubuhi na namna ulivyotuongoza katika hizi harakati zetu za kuhakikisha kwamba tunakamilisha hii kazi yetu iliyotuleta hapa. Kupitia wagonjwa hawa naamini tumewafundisha mengi, lakini pia tunashukuru kwamba tulikuwa pamoja na staff wako. Hawa staff sasa tunaamini kwamba wataendeleza elimu hii kwa vile wanakutana na wamama wengi. Wababa wapo wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini tunafahamu ni kwa uchache wao. Taharuki kubwa sana inakuwa kwa wamama na watoto. Kwa hiyo wauguzi ambao tumepata fursa ya kuongea nao, tunaomba sasa kupitia taratibu zao za kikazi za kila siku, basi waendelee kuongea na kina mama, kuwapa elimu ili waweze kujua haki zao za msingi ni zipi pale wanapofanyiwa ukatili wa kijinsia.
Nashukuru sana Jeshi la Polisi mkoa wa Kipolisi wa Kinondoni na viongozi wao, sasa mtandao wa wanawake wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni kuchagua leo kuja hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya kuadhimisha wiki hizi mbili za kupambana na ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, na wamechagua Mwananyamala kama hospitali ambako wanaweza kaja wakafanya mojawapo ya kazi ambazo zinaenda kwa siku 16 za maadhimisho haya ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Tunawashukuru kwa zawadi ambazo wameleta hospitalini kwa ajili ya wagonjwa, lakini pia na elimu ambayo wameitoa kwa wagonjwa pamoja na stafu. Ni elimu ya msingi sana na ya muhimu kwa sababu ni kweli tunafahamu kwa takwimu kwamba wanawake wengi na watoto ndio waathirika wakubwa wa masuala ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Wanaume ndio wapo, lakini kwa kweli ni katika uchache wao.